Picha yetu inaanzia hapa ambapo tunaona bimdada fulani hivi, boss lady hapa town, yuko na mwamba anaitwa Owel, wanafanya mambo fulani hivi ya mubashara, tunaelewa eh? Wamekaa kwenye makochi hapa, lakini punde bimdada anashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana, anamuota mshikaji wetu anaitwa Owel, ni photographer fulani hivi ambaye ni maarufu sana hapa town. Sasa ilikuwaje mpaka huyu mdada anaanza kumuota jamaa yetu Owel? Na huyu dada ni CEO wa kampuni moja hivi kubwa hapa town, alafu kampenda jamaa yetu ambaye ni mpiga picha tu. Sasa ilikuwaje mpaka akajikuta kwenye mapenzi mazito mpaka usiku akilala anamuota jamaa yetu? Usiondoke, naitwa Davijo, tutakuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Asubuhi moja hivi kazini kwa Owel, Owel anatoka mara moja, kuna sehemu anaenda, akakutana na huyu dada hapa nje, wakagongana bwana, kwa sababu walikuwa hawaonani. Akadondosha bahasha zake pale, jamaa akamsaidia kuokota, alafu akamwambia mimi naitwa Owel. Bimdada akamwambia mimi naitwa Alexandra. Basi hamna shida, wakapishana pale wakaondoka. Bimdada akaingia humu ndani, akakutana na huyu mdada huyu ambaye yuko reception, akamwambia nimekuja kupiga picha mara moja kwa sababu ya brandi ya kampuni yake. Bimdada akamwambia anayetakiwa kupiga picha ametoka mara moja, kwa hiyo kama unaweza kumsubiri haina shida. Basi wakati mazungumzo yanaendelea, Owel akarudi tena hapa ndani, kuna kitu alikuwa amesahau. Basi bimdada akabidi tu amuombe mara moja, ikiwezekana mpige picha sasa hivi, kwa sababu Owel alikuwa anatoka, kuna sehemu anaelekea. Basi jamaa akabidi akubali, kwa sababu ni kazi na ni kazi yake. Haya bwana, wakazama studio, mambo ya picha yakaanza. Jamaa amempiga picha nyingi za kutosha. Imefika muda wa kuanza kuchagua picha ambazo zitakuwa ziko fresh. Bimdada akachagua picha ambazo amezipenda, ambazo zimetoka vizuri, ambazo zitakazoendana na tangazo la kampuni yake. Basi Owel naye kama photographer, kuna picha alizokuwa amezipenda na akawa anamshauri mdada aweze kuzichukua, lakini bimdada hakuzikubali zile picha ambazo Owel alikuwa amemshauri. Basi wakawa wanabishana pale. Bimdada baadaye alimind kwa sababu Owel anamlazimisha bimdada kuchukua picha ambazo hajazipenda. Basi bimdada akamwambia mimi nitaacha email yangu, ukizifanyia kazi utanitumia. Kisha bimdada akaondoka. Ilipita kama siku moja hivi, bidada amesubiri picha zake kwenye email hazioni, na anatakiwa aziposti leo kwa ajili ya brand. Amesubiri zile picha kwenye email hajaziona. Bimdada akajaa sumu kinoma, ikabidi amfuate Owel kule kule ofisini kwake. Amemind kinoma, akafika pale akaanza kumchamba kinoma huyu mdada hapa reception, anamwambia mwite bosi wako, kwa nini nasubiri picha ya muda wote na hamjanitumia mpaka sasa hivi? Na nilimwambia nataka nizitume leo. Sasa zile fujo Owel akazisikia kule ndani, akatoka akafika anaanza kumuuliza bimdada, acha aanze kumtukana Owel, akamtukana kinoma. Jamaa akamwambia mbona mimi picha nishakutumia, hii ndio email yako? Bimdada alivyocheki ile email akamwambia hivi hiyo ndio email ambayo nilikutumia? Kumbe zile picha hazijamfikia bimdada Alexandra kwa sababu alikosea herufi moja. Jamaa akagundua tu kwamba amezingua, akabidi aombe msamaha. Lakini bimdada akawa mkali kinoma, hakuelewa na akamwambia nitumie hizo picha sasa hivi. Alafu huyo akasepa. Basi jamaa akabaki tu kujilaumu juu ya makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Alafu huyo akarudi ofisini. Mida fulani hivi ya mchana, Owel yuko na mshikaji wake Chris, huyu hapa kwenye gari. Owel anamhadisia Chris kituko chote kilichotokea ofisini cha bimdada Alexandra. Basi jamaa akabidi tu amtulize rafiki yake kwa sababu wanawake wako hivyo. Lakini Owel akamwambia Chris kwamba lakini bimdada fulani hivi mzuri mwanangu, ni mrembo kinoma, pamoja na kwamba amenitukana lakini hamna noma. Chris akawa anashangaa, bimdada amekutukana na bado unamsifia ni mzuri. Lakini jamaa akamwambia kutukana ni moja ya changamoto ya kazi, lakini hiyo haiondoe uzuri alionao. Na pia natamani ningekuwa karibu naye kwa sababu nimempiga picha, naamini hizo picha amezipenda na anaweza kurudi siku nyingine. Basi usiku uliofika jamaa akawa anamwaza kinoma Alexandra kwa sababu alikwazana, hakuchukua hata namba yake ya simu, lakini anamtafuta kwenye Instagram. Baadaye akamuona bwana, akaanza kumwangalia picha zake zingine za zamani. Ni bimdada fulani hivi mzuri kinoma, jamaa amevutiwa naye. Basi alichokifanya, zile picha ambazo amempiga alikuwa nazo kwenye simu, akaposti kwenye Instagram yake, alafu akamtagi ili akishaona Alexandra aone kitakachotokea ni nini. Lakini upande wa pili huko bimdada Alexandra na yeye ameshindwa kulala, anajilaumu kinoma kwa kitendo ambacho amekifanya. Ameenda amemtukana mkaka wa watu, na wakati niye ndo aliyekosea kuandika herufi moja kwenye email yake. Basi ndio maana picha zilichelewa kufika, akawa anajilaumu kinoma kwa nini amemtukana mkaka wa watu pale kwenye kazini kwake. Lakini pale akawa anakumbuka kitendo cha Owel, pamoja amemtukana kitendo kile, lakini hakumjibu kitu chochote kibaya, lakini alimwomba msamaha. Lakini bimdada akajua kuwa Kile kitendo kimemvutia sana na akatokea kumpenda sana jamaa. Sasa baadaye ikatokea notification kwenye simu yake, akaona kwenye Instagram yake kuna mtu amempost alafu amemtagi. Bimdada alipoangalia hivi akagundua ni Owel bwana, akafurahi kinoma, alafu akacomment "my best photographer". Haya bwana, mdogo mdogo chuki inaanza kugeuka upendo. Haya ndo mambo yanavyoanzaga hivyo. Bimdada akafurahi kinoma na kile kitendo cha kupostiwa kwenye Instagram ya Owel na akawa tagged, basi alifurahi kinoma. Upande wa pili huko Owel naye akaona ile reply ya bimdada akafurahi kinoma naye. Haya sasa hiyo siku ikapita. Kesho yake hii hapa bimdada yuko ofisini kwake hapa bwana, na nilikwambia ni CEO mkubwa kinoma, anakuja assistant wake hapa, anampa maelekezo na maendeleo fulani hivi ya kampuni yake, lakini akamwambia kwamba madesigner wa kampuni wanahitaji picha zingine kwa ajili ya brandi ya bidhaa mpya ambao wametengeneza. Basi bimdada akamwambia, ah, mbona leo nimebanana kinoma? Basi assistant akamsisitiza madamu wake inabidi ajitahidi hizo picha zipatikane leo. Basi bimdada akakubali, akamwambia haina noma. Bimdada sana jua yupo Owel pale, kwa ataenda chap tu na kupiga picha hizo na kila kitu kitaenda sawa. Upande wa pili huku Owel naye ndo anafika kazini, anafika anasalimiana na huyu dada hapa reception, alafu anampa bahasha bwana. Owel aliposoma hivi akaona ni habari fulani hivi za kupandishwa kwa kodi. Da, jamaa akashangaa kinoma kwa sababu huyu mzee amekuwa akimsumbua kinoma, leo la umeme, leo maji, hasa leo tena anampandishia kodi ya nyumba. Da, basi jamaa ikabidi ampigie simu ili aweze kumwambia ampunguzie kodi kwa sababu kodi imekuwa ni kubwa sana, kizingatia yeye ni mpiga picha tu, lakini mzee kwenye simu akakataa kabisa. Basi jamaa ikabidi awe mpole, alafu huyo akaenda zake ofisini kukaa. Mida fulani hivi ya mchana, bimdada Alexandra amekuja kupiga picha kwa ajili ya bidhaa yake mpya kama alivyoelekezwa na sekretari wake. Lakini huyu dada wa mapokezi hapa akamwambia, anasikitika kumwambia kwamba leo hawapigi picha kwa sababu kuna changamoto kidogo hapa kazini kwao, kwa hiyo ajaribu kwenda studio nyingine. Alexandra akashangaa kinoma hizi taarifa kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo anaitegemea kwa ajili ya kupiga picha kwa sababu ya brand yake mpya. Ikabidi amuulizie kwa huyu yuko wapi. Basi bimdada akamwambia huyu yuko ofisini kwake. Basi Alexandra akaomba aonane na Owel amsikie kwa nini leo apigi picha. Basi bimdada akamruhusu moja kwa moja, akaingia paka ofisini kwa Owel. Sasa alipofika hapo ofisini akawa anamuuliza kwa nini leo ampigi picha. Basi Owel akamueleza kila kitu, mmiliki wa ile eneo hapa ambapo wanafanya kazi wamempandishia kodi, ndio maana ameamua kufunga hapa kwa muda ili aone anapata kodi ya kumpatia baba mwenye nyumba yake. Basi bimdada akamuuliza, baba mwenye nyumba yako ni nani? Owel akamwambia ni Mr. Owel wale. Huyu mzee kumbe huyu bimdada anamfahamu. Kisha akamwambia naomba unitolee picha zangu alafu kisha nitaongea na huyo mzee tuone inakuwaje. Basi jamaa akamwambia utawezaje kuongea naye? Unaweza kumwambia apunguze kodi? Basi bimdada akamwambia ndiyo naweza. Basi jamaa akafurahi kinoma, akaenda kumpiga picha sasa ambazo anazihitaji. Kwa akampiga picha nyingi za kutosha ili aweze kuchagua kwa ajili ya brand yake. Basi amempiga picha za kutosha. Basi zoezi la picha limeisha, bimdada amerudi nyumbani kwake, anakumbuka tu zile momenti za jamaa kule studio. Basi bimdada ni ametokea kumpenda sana jamaa yetu. Basi ndio hivyo, hajamwambia jamaa. Basi kumbe Owel naye anampenda. Umeona eh? Basi muda fulani hivi anajiandaa kulala, bimdada Alexandra akampigia Mr. Owel wale, akamweleza ile tatizo la Owel. Basi mzee akakubali tu kwa sababu huyu ni CEO mkubwa na akakubali kupunguza ile kodi. Basi ile tatizo likawa solved. Basi kesho yake asubuhi asubuhi tu bimdada anatoka anaenda kazini, anakutana getini hapa na mama yake amekuja bwana, yuko na msaidizi wake, akamsaidia begi kuingiza ndani. Basi binti akamwambia mama, mbona hujamwambia kwamba unakuja? Ah, sasa nije kwa mwanangu na nikwambie kwamba nakuja. Basi kabidi tu aingie ndani. Basi kwa sababu bimdada anaingia kazini, basi akamwambia mama yake baki hapa afu nitakukuta baadaye. Basi bimdada akatoka zake, lakini ameshangaa kinoma ujio wa mama ambao ni surprise bila hata kumwambia. Basi bimdada alivyoondoka, mama akabidi aje kumuuliza huyu mfungua geti, akamwita akamuuliza maswali mengi, lakini akamuuliza swali kubwa, akamwambia hivi wewe usha kumuona mwalimu yote hapa ndani? Jamaa akamwambia mimi sijawahi kumuona mwanaume yote anaingia hapa ndani. Mama akupendezwa kabisa na hiyo taarifa, alafu akamwambia basi unaweza ukaenda. Basi jamaa akaondoka. Mama akaanza kuwaza kinoma, huyu binti ameshakuwa ana kazi nzuri, inabidi aolewe, anipe mimi majukuu, mimi nataka wajukuu bana. Alafu bimdada yeye hana hata wazo, yuko busy tu na kazi. Basi bimdada hiyo siku amerudi usiku, hakutaka kumsumbua mama, kwa kafika tu analala. Asubuhi pamekucha, Jumapili fulani hivi imepoa, mama anaamka mapema, Yuko hapa sebuleni anaangalia TV. Dada naye amejilemba, amependeza kinoma, natoka out kwa sababu ni weekend leo. Mamake amefika pale anamsifia binti yake. Alexandra akamwaga mama yake pale, basi akawa anaondoka. Wakati anaondoka, mama mtu akamwambia inatakiwa ufanye mpango wa kupata mwanaume uweze kuolewa, umri unaenda. Basi binti akaondoka. Weekend imeenda na imeisha, kumbe alienda kuonana na Oil bwana. Sasa mida ya usiku hivi Oil anamrudisha nyumbani hapa. Bimdada anafika pale, anashuka kwenye gari na kuingia paka ndani. Kumbe mama mtu yuko anamchungulia binti yake. Alivyoingia tu mama akataka kujua yule nani amekuleta kwenye gari. Alexander akamwambia mama, hata usijali, yule ni rafiki yangu tu wa kawaida, hamna chochote kinachoendelea. Lakini mama akamwambia rafiki yako ndio akuleta mpaka nyumbani usiku huu. Bimdada hakutaka kuendelea kumsikiliza mama yake, maana anajua mada za mama yake, anataka tu apate mwanaume ili aweze kumuoa, ili aweze kumletea wajukuu. Sasa bimdada hakutaka kuendelea kumsikiliza mama yake, akamwambia tu mama, mimi nimechoka, nataka niende kupumzika. Alafu huyo akasepa zake. Alexander hana jibu sahihi kwa sababu hajawahi kumwambia kuwa anampenda na jamaa hajawahi kumwambia kuwa anampenda, lakini japokuwa kila mtu anahisia na mwenzake. Haya bwana, asubuhi hapa binti ametoka jogging, anaenda kujiandaa ili aweze kwenda kuoga. Punde kidogo mama yake anaingia, kuna harusi bwana. Mama mtu amependeza kinoma, amekuja kumwambia binti yake ili aweze kujiandaa ili waongozane pamoja. Bimdada hakutaka kwenda kwenye hiyo harusi japokuwa ni ya rafiki yake. Kazingishia kichwa kinamgonga kinoma. Mama mtu anataka kwenda na binti yake, angalau kule kuna mkusanyiko wa watu wengi, anaweza kukutana na bwana naye akaolewa siku moja. Lakini binti akakataa kabisa, akamdanganya mama yake kuwa kichwa kinamgonga, hivyo akamwomba mama yake aende peke yake. Basi bwana, mama mtu akaelewa, akaenda zake. Sasa mida fulani hivi ya usiku, bimdada ametembelewa na rafiki yake huyu hapa anaitwa Juliet. Wanapiga story hivi kuhusu na habari za Owel. Basi bimdada Juliet akataka kujua kuhusu Owel. Basi bimdada akamwambia mimi nina hisia na yeye kwa sababu mimi ni mwanamke, siwezi kuanza kumwambia yeye kwa sababu ni mwanaume, anataka kwanza yeye kumwambia. Basi mtu na shoga yake wanapiga pale story, wanacheka kinoma. Lakini punde kidogo hivi mama anaingia hapa, anarudi kutoka kwenye harusi aliyokuwa ameenda asubuhi. Juliet akaenda kumpokea mama yao kwa sababu yeye alikuwa hajawahi kuonana naye. Basi akamsalimia mama mtu pale, alafu mama mtu akamgeukia Alexandra akaanza kumwambia, nimekusikia unacheka kinoma, kwa hiyo sasa hivi umepona. Bimdada akaanza pale kujiumauma, hana cha kuongea. Alimdanganya mama yake kuwa anaumwa, kumbe hakutaka tu kwenda kwenye ile harusi. Mama mtu akamgombeza kinoma binti yake na kisha akamgeukia Juliet. Nimekutana na marafiki karibia wote marafiki zake wameolewa na wameoa, wamekuja na watoto wao mmoja wawili, lakini yeye hana hata mtoto mmoja na hataki kuolewa, na kila nikimwambia habari hizi ananichengachenga tu. Sasa ongea na rafiki yako mwambie umri unaenda aolewe. Sasa bimdada alipoona hii mada imeendelea kuwa hivi, akamka zake akaondoka zake. Mama mtu akamwambia, unaona sasa rafiki yako naongea naye alafu anaondoka, hebu ongea naye huyu rafiki yako, nataka aolewe anipe wajukuu, umri unaenda. Alafu mama mtu huyo akaondoka zake. Juliet akabaki pale hana cha kufanya, atafanyaje sasa? Haya bwana. Kesho yake asubuhi hapa Mwamba Oil amekuja kumchukua bimdada waende zao out. Amefika, mama akamkaribisha na akawa anamuomba akae kwenye kiti aweze kumsubiri Alexandra. Jamaa akashukuru na akawa anaongea ongea pale tu na mama. Punde kidogo Alexandra akatokea bwana. Akaanza kumtambulisha pale, akamwambia mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Owel. Owel huyu ni mama yangu mzazi. Basi mama mtu akafurahi ule ujio wa Owel pale nyumbani. Alexandra akamwaga mama yake ili waondoke. Wakati wanaondoka hivi, mama mtu akamwalika Owel akamwambia, nakuomba nikualike baba kesho chakula cha jioni. Owel hakuwa na namna, ikabidi akubali bwana. Hawa wawili wakaondoka. Haya bwana, wala hawakwenda sehemu tofauti isipokuwa ni studio ya mtu mzima Owel. Hawa hapa wamefika pale, maongezi yakawa mengi kinoma, kila mtu akataka kumfahamu mwenzake kiundani zaidi. Basi wamepiga stori za hapa na pale. Mwisho wa siku Owel akavunja mwiko bwana, akabidi amtamkie dada kuwa anampenda na amekuwa akimfurahia tangu alipomwona siku ya kwanza. Basi bimdada naye akaelezea hisia zake, amekuwa akisubiri hiyo siku kwa muda mwingi sana, alikuwa anataka kumtamkia haya maneno lakini alikuwa anaona kama amechelewa tu. Basi bimdada alivyotamkiwa akawa amefurahi kinoma, na kilichofuata ni mambo tu ya mubashara. Kesho yake hii hapa bwana, Mr. Owel ameitika wito wa mama, amekuja amefika hapa mezani, wanapata chakula cha usiku. Bi mkubwa alimwita Owel hapa sio kwa lengo tu la kumwalika kula chakula, lakini pia alitaka kumuuliza aweze kumfahamu vizuri Owel. Basi jamaa akajielezea vizuri pale, bi mkubwa akaelewa sana na kisha akafurahishwa na jamaa. Basi muda wa kuondoka umefika, Owel akamwaga na kuondoka zake. Basi zimepita siku kadhaa hivi, Owel akampigia simu Alexander na kumdanganya kuwa yuko nyumbani anaumwa kinoma. Kumbe jamaa ameandaa engagement maalum kama surprise. Basi bimdada amekuja na pressure kinoma. "Hey, Owel unaumwa nini?" Basi kumbe tu aliamua kumchezea mchezo, kumbe ni surprise. Basi jamaa akaamua kumuoa mazima kabisa. Leo amemwalika rafiki yake Chris na Juliet, amekuja kumfanyia surprise ya kumvika pete ya uchumba rasmi kwa ajili ya kuja kumuoa siku za baadaye. Umeona eh? Ha. Basi kutoka kwenye kumfokea uteja wa kupiga picha mpaka kwenda kwenye uchumba na hatimaye wataweza kuoana. Ebane, mpaka hapo hatuna la ziada, tukutane kwenye vigongo vinavyofuata. Naitwa Davijo, usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili tukutane kwenye movie zingine bora.